J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024 Disemba mosi 2023, au waweza sema leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 2023. Karibu sana kwenye Sport Info. Taarifa za kwenye mitandao ya kijamii tunakuletea kupitia hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Taarifa ambayo ime break the internet tangu jana ni kuhusu Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, kuwa mwenyekiti mpya wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, yani African Clubs Association ACA. Taarifa ambayo imetengeneza pongezi nyingi sana na imeonyesha taswira ya soka la Tanzania hivi sasa, tukiingia katika rekodi mbalimbali na hiyo ikiwepo. Tumeona Tanzania ikihosti michuano mikubwa ya African Football League kwa mara ya kwanza kabisa kuanzishwa, Tanzania ikiingia kwenye AFCON 2023, timu ya taifa ikifuzu, Tanzania kushinda kuhosti AFCON 2027, Dar es Salaam Young Africans kucheza fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hii ni rekodi nyingine ambayo inatengenezwa na Tanzania. Chama kinaanza, Engineer Hersi anakuwa ni rais wa iko chama. Mbali na hapo pia vice president wa kwanza kutoka pale South Africa, klabu ya Kaizer Chiefs, anaitwa Jessica Moteng, lakini Paul Besi kutoka pale Akwa United ya Nigeria, yeye anakuwa second vice president kutoka kwenye chama hiko cha ACA. Sasa kila mtu amekuwa akimpongeza Engineer Hersi, wengine wakiponda kutokana tu na imani ya vilabu vyao au ushabiki, lakini hii tuwape hongera sana Dar es Salaam Young Africans na Engineer Hersi kiujumla. Sasa nimepita katika peji za wachambuzi mbalimbali kuona nini ambacho wameandika mwendelezo wa story hii. Nimepita katika peji ya mzee wa Jambia kutoka pale EFM maarufu kama Wilson Oruma. Tuone yeye ameandika nini baada ya hapo. Nimekuta kuna taarifa ambayo imenifanya ni kuisogezee wewe mtazamaji wetu wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo, ili uweze kunipa komenti yako au maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Oruma. Lakini hiki ndiyo chanzo cha habari ambacho yeye anakiamini kimempa taarifa na ameweza kuitoa taarifa hii, akiposti picha ya rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF na rais wa Yanga Engineer Hersi, akasema kwamba nimepata taarifa kwa viongozi kutoka vilabu vikubwa barani Afrika hawakutaka kabisa kugombea. Hii imezua maswali mengi kuhusu nguvu ya chama chenyewe. Viongozi wa vilabu vikubwa Afrika kama Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club wameonyesha ushirikiano mdogo sana, hata wengi hawakuwepo kwenye mkutano wa leo ambao umefanyika hotel ya Marriott jijini Cairo. Nimejaribu kudadis na nimeongea na mwandishi Adel Ahmed Falcon kutoka pale Cairo. Anasema wakubwa fokasi yao kubwa kwa sasa ipo kwenye mambo makubwa kama African Football League na CAF Champions League. Hiki chama wao wanakiona kama kamati nyingine tu za CAF. Nimeuliza kuhusu rais mteule mhandisi Hersi Said. Falcon anasema anampongeza kwa kujitokeza kuitaka hii nafasi, hasa baada ya Moise Katumbi ambaye ndio alikuwa anapigiwa chapuo kujiondoa dakika za mwisho. Sababu za Moise Katumbi kujiondoa kwenye nafasi ya kuteuliwa ni kwa sababu anataka kufocus zaidi kwenye harakati za uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Barbara, akiwa kama anafurahi, lakini mashabiki wake wengi wakiweza kama kumponda hivi kwa kile ambacho amekiandika leo Oruma. Nipe maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma kuhusu Engineer Hersi, lakini kwa mchakato ambao yeye anauona kama haukuwa mzuri kutokana na viongozi wengi hawakufika kugombea wa vilabu vikubwa, lakini kama chama kinaonekana hakina nguvu hivi, kwa maoni yake mzee wa Jambia kutoka pale EFM. Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka Hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini pia form zinapatikana Msimbazi Center pale. Mbali na hapo, shule na walimu wenye weledi ambao wana uwezo wa kuwafundisha wanafunzi na kufaulu kwa 100% katika masomo yao, sayansi, biashara pamoja na sanaa. Lakini shule hii bora kabisa inatoa masomo ya ziada: kilimo, biashara, muziki, lugha ya Kichina pia ni masomo ambayo yanatolewa pale kumwezesha mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye anapomaliza masomo yake ya sekondari. Sullivan Provost Boys Secondary School na mabweni ya kisasa, lakini pia mandhari nzuri kwa wanafunzi ambao watafika pale shuleni kuweza kujisomea vizuri kabisa. Watembelee kupitia Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, lakini pia watembelee kupitia website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni kutoka mkoa wa Pwani Kibaha, Sullivan Provost Boys Secondary School yenye maadili mema kabisa. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?